Ngorongoro Tobiko, Irmaasai entobi.
Maandamano makubwa ya kudai haki yaliibuka miongoni mwa jamii ya wafugaji wa kabila la Maasai katika tarafa Ngorongoro mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania.
Naa ore taata ormang'ati lang naa ipejo taata tenkarna
Maandamano hayo yalidumu kwa takribani siku 5, wakazi wa Ngorongoro wakishinikiza serikali kurudisha vijiji, vitongoji na kata zilizofutwa na serikali.
Tunasubiri makubaliano ya siku 3 tuliyokubaliana, si ndio wananchi? Si ndio wananchi?
Wananchi wananyanyasika kila siku, hatuna uhuru wa aina yoyote.
Sauti mbalimbali kutoka ndani na nje ya Tanzania zilisikika zikilaani kitendo hicho na kuitaja hatua ya serikali kwamba ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu.
Hiyo sheria tofauti na hii ambayo wengine wote tunayo ipi? Ilitungwa lini na nani kupitia bunge lipi?
Hata kama kuna mgogoro, mgogoro hauwezi kuisha kwa kuwanyima watu haki zao za msingi.
Makala ya Mbiu ya Mnyonge leo itatazama kilio hicho cha jamii ya Maasai nchini Tanzania pamoja na juhudi zilizofanywa na serikali kurejesha amani baada ya maandamano hayo. Karibu, mimi ni Veronica Natalis.
Naitaya tempolos enaiposha. Naa ore taata ormang'ati lang.
Ilikuwa yapata majira ya asubuhi wakati kundi la waandamanaji lilipoingia barabarani kwa siku ya kwanza baada ya tangazo la serikali lililotolewa na waziri wa nchi ofisi ya Rais anayeshughulika na tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa likionyesha kuvifuta baadhi ya vijiji na vitongoji vilivyopo katika eneo la Ngorongoro mwezi Agasti mwaka huu. Tangazo hilo lilitolewa kupitia amri ya mgawanyo wa maeneo ya utawala katika serikali za mitaa ya mwaka 2004. Kwa amri hiyo ambayo ni tangazo la serikali namba 673 la Agasti 2 mwaka 2024, vitongoji 96 na vijiji 25 vya wilaya ya Ngorongoro vilifutwa. Waandamanaji takribani 500 wa tarafa ya Ngorongoro, tarafa yenye wakazi wengi zaidi katika wilaya hiyo yenye wakazi zaidi ya 200,000, waliandamana kwa amani kupinga swala hilo na kuitaka serikali kuvirejesha vijiji na vitongoji vilivyofutwa.
Tunaiomba serikali ya Tanzania, kama tunavyotumia busara na heshima kukaa kando ya barabara kudai haki yetu inayopotea. Tunadai haki zetu za msingi zinazopotea. Wananchi wananyanyasika kila siku, hatuna uhuru wa aina yoyote. Hivyo serikali, naomba mtuangalie.
Kwa sababu tumeamua kuja kwa amani, na hata kesho tutakuwepo hapa, hatutagusa mtu yeyote. Tunasubiri makubaliano ya siku 3 tuliyokubaliana, si ndio wananchi? Si ndio wananchi?
Kufutwa kwa baadhi ya vijiji na vitongoji kuliwaondoa wakazi hao katika orodha ya watu wanaotakiwa kupiga kura ama kugombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu pamoja na uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwaka kesho 2025. Pamoja na hayo lakini, wakazi hao walibainisha pia kwamba wamekuwa wakinyimwa haki za msingi kama vile huduma za afya kwa lengo la kuwashinikiza kuyahama makazi hayo ili kupisha shughuli za utalii. Mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, Freeman Mbowe, alitoa kauli yake kuhusiana na hilo.
Unafungaje huduma za matibabu kwa binadamu wanaoishi? Kuna watoto, kuna wamama. How can you do that? Kwa hiyo tunaitaka serikali irejeshe haraka huduma za kijamii kwa jamii yote ya Ngorongoro. Mamlaka za uchaguzi zirejeshe haraka haki ya wananchi wa Ngorongoro kushiriki michakato yote ya kuwapata viongozi, kuchagua na kuchaguliwa na kuwapata viongozi wao.
Pamoja na kwamba serikali ilitumia sheria kuvifuta vijiji na vitongoji huko Ngorongoro, lakini wanasheria wanasema hakuna sheria yeyote inayotoa mamlaka kwa serikali kuvifuta vijiji ama maeneo ya makazi kwa wakazi wenyeji, na hivyo kitendo hicho ni kinyume cha sheria na ukiukwaji wa haki za binadamu. Boniface Mwambukisi ni wakili na rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, alizungumza na waandishi wa habari akifafanua swala hilo.
Hakuna kifungu chochote cha sheria kinachompa waziri kufanya hilo alilofanya. Kifungu cha 30 alichokitumia amekitafsiri kwa upotovu na ni kinyume cha sheria. Tunamtaka waziri atoke atuoneshe hiyo sheria tofauti na hii ambayo wengine wote tunayo ipi, ilitungwa lini na nani kupitia bunge lipi? Na ndugu wa Tanzania, tuelewe kitu kimoja kwamba tunapozungumza watu wa asili katika eneo lao ni watu ambao walikuwepo pale hata kabla ya sheria hizi kuanza kufanya kazi.
Mgogoro baina ya serikali ya Tanzania na jamii ya wafugaji ya Maasai unatokana na mvutano wa muda mrefu kuhusu matumizi ya ardhi katika eneo la Ngorongoro na Loliondo, na unachochewa hasa na hatua za serikali kuwahamisha baadhi ya wakazi wa maeneo hayo ili kupanua hifadhi na mazingira pamoja na shughuli za utalii, jambo ambalo serikali inasema inalenga kuvilinda viumbe hai na urithi wa dunia uliopo katika hifadhi ya Ngorongoro. Jamii ya Kimaasai imekuwa ikipinga hatua hiyo ya serikali kwa kudai kwamba ardhi yao ni sehemu muhimu ya utamaduni wao, maisha ya jamii na haki zao za kiasili, na kwamba wana haki ya kuishi kama walivyo Watanzania na binadamu wengine kwa ujumla. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alisikika katika moja ya hotuba zake akisema kwamba idadi ya watu katika eneo hilo la utalii imekuwa kubwa mno na hivyo wanahitaji kupunguzwa.
Ngorongoro tulikubaliana kwamba ni eneo la aina yake, watu na wanyama wakae pamoja, lakini sasa watu wanazidi zaidi kuliko wanyama. Tulipoingia kwenye huu mkataba tulikuwa na population ya watu 9,000 Ngorongoro, sasa wako sio 60,000, 90,000 mpaka 100,000 kutoka watu 9,000. Na mamlaka, wizara na nini, mpo mnawaangalia tu maeneo Ngorongoro yanachukuliwa hivyo. Kwa hiyo Ngorongoro inatoweka. Tulikubaliana watu na wanyama wakae pamoja, lakini sio kiasi hiki. Watu 100,000 kwa wanyama wale, wanyama watazidiwa tu.
Kwa nyakati tofauti, jumuiya za kimataifa zimewahi kuripoti kwamba serikali ya Tanzania inatumia nguvu na kukandamiza haki za binadamu katika hatua zake za kuwahamisha kwa nguvu wakazi wa Ngorongoro, na kwamba watu wengi wamepigwa, wameuawa, mifugo imeuawa na mashamba kuharibiwa. Baadhi ya wakazi wa jamii hiyo pia wameachwa na vilema vya kudumu na wengine wamefunguliwa kesi mbalimbali mahakamani. Lakini serikali ya taifa hilo la Afrika Mashariki imekuwa ikikanusha vikali madai hayo. Kutokana na maandamano yaliyofanyika mwezi Agasti, serikali imetangaza tena kurudisha maeneo yaliyofutwa katika tarafa Ngorongoro kwa madai kwamba wamesikia kilio cha wananchi na wananchi wa Ngorongoro wana haki kama wananchi wengine.
Matangazo haya yanajumuisha maeneo yaliyokuwa yamefutwa awali kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 673 na tangazo la serikali namba 674 ambayo yalihusisha pia tarafa ya Ngorongoro. Amri na notisi hizi ndizo ambazo zimeainisha mitaa, zimeainisha vitongoji, zimeainisha vijiji vitakavyoshiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024.
Hayo ni matokeo ya maandamano yaliyofanywa na Wamaasai mwezi Agasti. Wananchi hao kwa sasa wataweza kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu kulingana na tangazo hilo la serikali. Lakini vipi kuhusiana na huduma za kijamii zilizositishwa? Hali kwa sasa ikoje tena katika tarafa Ngorongoro?
Mimi naitwa Likoine Dentapit, ninatoka wilaya Ngorongoro, tarafa ya Ngorongoro, kijiji cha Olerobi. Lakini pamoja na kwamba vijiji vimerudishwa, lakini bado mateso yameendelea. Hivi tunavyozungumza, kuna wananchi wamekamatwa eti kwa kuchunga kwenye hifadhi, na kwa sababu ni mazoea ambayo rangers ama wahifadhi wameyazoea kwa miaka yote hii, basi wameona waendelee na unyanyasaji ule ambao waliuzoea wa kuwanyanyasa wakazi wa eneo la hifadhi ya mamlaka. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ni kuwataka wahifadhi wa eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro kuacha mara moja kuendelea kuwakamata wakazi hawa, kwani hatutasita kuingia barabarani kama ambavyo tuliingia kukemea hili.
Kuna kesi nyingi katika mahakama za kitaifa na kikanda zinazoendelea kuhusiana na mgogoro huo, Wamasai wakiomba haki zao zilindwe kisheria, na mgogoro huo umekuwa ukiibua mijadala ya kitaifa jinsi ambavyo serikali ya taifa hilo la Afrika Mashariki inavyoshughulika nao.
Naa imejarara.
Msikilizaji, makala ya Mbiu ya Mnyonge haina la ziada. Nikukumbushe kwamba leo tumemulika kilio cha jamii ya Wamasai nchini Tanzania kwa kudai haki zao za msingi kama kushiriki katika uchaguzi na haki za kudumu za kijamii. Mimi ni Veronica Natalis, asante kwa muda wako wa thamani msikilizaji. Mpaka wakati mwingine tena, kwa heri kwa sasa.
Irmaasai entobi.